Wa mimma nasta'iddu bihi listiqbali Ramadhana, na miongoni mwa yale mambo ambayo tunatakiwa tujiandae nayo katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, idkhalu sururi ala alfuqarai walmasakin walyatama bitajhizi almakani litaftiri saimin. Mimi na wewe na yule ndugu yetu ambaye yupo nje, tunatakiwa tujiandae kutayarisha sehemu katika majumba yetu ili tuingize furaha kwa wale ambao ni masikini na wale ambao ni mafukara na wale ambao ni mayatima katika kuwafuturisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumbuka wakati ule umekaa, una vyakula aina tano, una vyakula aina nne, una vyakula aina tatu. Pale pana chapati, pale pana wali mweupe, pale pana pilau, pale pana sijui vioroso gani. Kumbuka kuna yatima, kumbuka kuna mjane, kumbuka kuna fukara, kumbuka kuna maskini. Hicho chakula cha aina mbalimbali unachokula, yeye hana hata chakula kimoja, huenda ikawa anafuturia maji. Mkumbuke ndugu yako Muislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah amekupa uwezo umwandalie sehemu ambayo utaweza kumfuturisha mwezi mzima, ili na yeye awe na matumaini ya kwamba mimi sina wasiwasi, nafunga, lakini kwa ndugu yangu fulani, kwa shekhe wangu fulani, ikifika jioni nitakwenda kula bila wasiwasi. Unapolifanya hilo, umeingiza furaha kwa yule ndugu yako Muislamu. Fa idkhaluka surura ala alfuqarai walmasakini walyatama, unapoamua kuingiza furaha kwa wale ndugu zako ambao ni mafukara na wale ambao ni masikini na mayatima, min al-a'mali almahbubati ila Allah, ni miongoni mwa amali ambazo zinapendeza zaidi kwa Allah jalla fi'ula.